Naitwa Dr. Omari Junior, ni mtafiti na mtaalamu wa dawa za asili, na tumefanya utafiti mkubwa katika miti na mimea mbalimbali pamoja na matunda ili tuweze kuwasaidia jamii ambao wanatuzunguka. Na leo tumekuja na dawa hii inaitwa Tezi. Tezi ni dawa nzuri ambayo inayotibu maradhi ya tezi dume. Tezi dume ni tezi la uzazi ambalo kila mwanaume yuko nalo. Tezi hili linaota katika juu ya shingo ya kibofu cha, yani juu ya shingo ya kibofu cha mkojo. Na tezi hili kadri mtu anapozidi kukua, na hili tezi linazidi kuwa kubwa, na linapokuwa kubwa ndo linaleta athari mbalimbali. Na tezi hili linaweza kuwa kubwa kwa haraka ikiwa tunatumia vyakula ambavyo si vizuri, vyakula ambavyo vinaleta sababu ya tezi kuweza kuwa kubwa kwa haraka. Na wenye hatari ya kupata ugonjwa huu sana ni watu ambao wenye miaka 40 kwenda juu, ama kwa watu wadogo umri wa chini inakuwa ni mara chache sana kupata matatizo kama hayo. Na dalili za tezi dume kwanza ni mkojo kutokuchupa, yaani mtu anapokojoa mkojo wake hauruki, unakuwa unakojoa, yaani hauwezi kuruka kabisa. Pia kusikia maumivu ya kiuno, mgongo, kwenye kibofu cha mkojo. Wengine nyakati za usiku anaenda sana kukojoa, yani mara kwa mara anaenda kukojoa. Kwa hiyo mtu huyu anakuwa mara nyingi anakuwa anasumbuliwa na tatizo la tezi dume. Na tatizo la tezi dume ni tatizo ambalo limekuwa ni hatari kwa jamii zetu. Kila siku tunaona na tunasikia watu, mara huyu amekufa kwa tezi dume, ameenda kufanyia operation, amekufa, huyu amefanyiwa operation tena tezi limeota. Kwa hiyo ni changamoto ambayo jamii yetu inapitia. Na kwa sababu ya hivi, lengo ni kusaidia watu, kusaidia jamii inayotuzunguka, japo pia na humu humu pia tunapata riski ya kula, ili tuweze kuzidi kufanya utafiti zaidi kuwasaidia ndugu zetu wanaotuzunguka, kwa sababu tunaona kiasi gani ambapo wanateseka Tanzania na mpaka nje ya Tanzania. Tezi dume kihospitali inabidi mtu mpaka afanyiwe operation, lakini Mwenyezi Mungu pia katika kila ugonjwa alileta tiba, isipokuwa ni watu tu kutokujua, ama wale wenye kujua ni wachache ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kujua. Kwa hiyo nikasema nisikae na huu ujuzi, na ndugu yangu Sheikh Abdallah akaona huu ujuzi akasema, bwana, huu kwa nini tusiulete kwenye media ili watu waweze kupata faida, watu waweze kupata pozo, kwa sababu watu wanateseka na huku mitaani watu wanaokujua ni wachache. Nikaona ni jambo zuri tuwaletee ndugu zetu dawa hii. Hii dawa imefanya maajabu makubwa sana. Ni mchanganyiko wa miti mbalimbali na umefanya maajabu makubwa katika mambo ya tezi dume. Mara ya mwisho nimemtibu mzee mmoja. Huyu mzee alikuwa Vingunguti hapa Dar es Salaam. Mzee huyu alikuwa mkojo umefikia wakati hautoki mpaka miguu inavimba. Sasa alipoenda hospitali ana miaka 70, akaambiwa, bwana we mzee, ukifanyiwa upasuaji mwili wako hauwezi kuzalisha damu kwa wingi, na ukifanyiwa upasuaji we utakufa. Na we mimi nakwambia kwa sababu ni kabila langu, we bora ukae na mpira. Basi ule mzee akahangaika, akakutana na mzee mmoja. Huyu mzee nilishawahi kuwatibu kaka zake wawili tezi dume. Akamwambia, bwana, kuna kijana huyu anaweza akakusaidia. Basi akampatia namba, akanitafuta. Kama siku 14 nyuma zimepita ama 15. Yule mzee basi nikampatia hii dawa ya tezi, nikampatia akatumia. Katika siku ya 6 ameenda haja kubwa, akienda kujisaidia, basi ule mkojo ulikuja na fosi na ukatoka na ule mpira. Yule mzee akafurahia sana. Sasa wakanipigia simu wakaniambia, bwana Matokeo, tuna habari njema. Nikamwambia habari njema zipi? Mimi Nimekaa muda mrefu sijawahi kulala bila mpira, ila leo angalau nimelala bila mpira na hata sisikii maumivu na ninaenda haja ndogo kama kawaida. Nikamwambia basi hiyo ni kheri, Mwenyezi Mungu amefungua njia kupitia dawa hii, kikubwa malizia dozi. Akaniambia Dr. Omari, sijui nitakulipa nini. Nikamwambia wewe usijali. Kwa hiyo hii ni dawa ambayo imewasaidia watu wengi, ukiangalia unaweza ukaidharau, na mimi nimeileta kwenu leo hii ili niweze kuwasaidia kupitia dawa hii. Dawa hii ni dawa ambayo si ya kubahatisha. Nikisema si ya kubahatisha, ni dawa inatibu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu utafiti tulioufanya ni mkubwa, tumeweka juhudi kubwa katika kuivumbua hii dawa, na hapo mbele sasa tukamwachia Mwenyezi Mungu, na hakuna aliyetumia hii dawa isipokuwa Mwenyezi Mungu alimpatia shifa na akapona. Kwa hiyo dawa hii ndugu zanguni, nawaambia popote mlipo, Tanzania, kwenye mikoa ya Tanzania, nje ya Tanzania, mnakaribishwa kutumia dawa hii. Hii dawa ni dawa muhimu sana kwenu. Msifanyiwe upasuaji wakati kuna kitu kimekuja ambacho kitawasaidia. Na wewe ambao unaangalia sasa hivi, unawezekana una kaka yako, baba yako, babu yako, jirani yako anasumbuliwa na hili tatizo. Usikubali akapitia hali kama hizo ngumu, na umesikia tuko na dawa. Sambaza klipu kwa kila unayemuona. Hii ni katika kusaidia jamii pia. Kusaidia jamii si mpaka uwapatie pesa ama uwapatie kitu gani sijui. Yaani hata ukaisambaza hii klipu, wale watu wenye shida wakaiona, wakatutafuta, basi watapata utulivu na watapona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia hii dawa. Hii dawa ni dawa. Popote mlipo ndugu zanguni, hii ni dawa. Msifanyiwe upasuaji, msiteseke mkaumia. Dawa tumeipata ya tezi dume na si kubahatisha. Njoo uje utumie hii dawa ukawahadisie wenzako kiasi gani Mwenyezi Mungu amekusaidia kupitia hii dawa. Kwa hiyo sina mengi, nadhani ni hayo. Mnakaribishwa sana.